Hello, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nimewaletea jinsi ya kutengeneza kashata za ufuta. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, please subscribe. Na pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napokuwa nimeweka video mpya. Katika kutengeneza hizi kashata za ufuta, hatua ya kwanza kabisa ni kuosha ufuta wako. Hivyo tutaanza kwa kuosha ufuta kama hivyo, ili kuondoa vimchanga vyote. Na hapo kama mnavyoona ufuta wetu ulikuwa na mchanga mwingi, hivyo ni bora ukauosha kwanza ili kutenganisha na uchafu wote. Tutarudia proses hiyo kwa mara ya pili ili tuweze kuondoa vimchanga vinavyoweza kuwa vimebakia kama hivyo. Na baada ya hapa tutauanika juani mpaka pale utakapokuwa umekauka kabisa. Kwa kwangu mimi ulinichukua lisali moja, na hapo umeshakauka vizuri, tayari kwa hatua nyingine. Tutaweka sufuria letu motoni. Baada ya hapo tutamimina ufuta wetu, nimetumia vikombe viwili. Taendelea kukaanga hivyo hivyo kwa moto mdogo ili usiungue. Tutaendelea hivyo hivyo kwa dakika 5 hivi. Na baada ya hapo tutautoa na kuendelea na hatua inayofuata. Nayo ni kuweka sukari kwenye sufuria letu. Tutaiacha mpaka iyeyuke vizuri. Nilitia pia na kijiko kimoja cha mafuta ya kupikia ili sukari isigande kwenye sufuria. Na baada ya sukari yetu kuyeyuka, tutatia ufuta wetu kama hivyo. Kisha tutaukoroga vizuri na kuchanganya kwenye sukari yetu kama hivyo mnavyoona. Imeshachanganyika vizuri. Hapo ipo tayari kwa kutengeneza shape yoyote unayopenda. Kwa mimi leo nimetengeneza vimduara, na kwa mchanganyiko uliobakia niliutia kwenye sinia, kisha nikausukuma na kukata vipande vidogo vidogo. Hakikisha pia unapokuwa unafanya kama ni vimduara, uhakikishe kwamba jiko lako umelizima ili sukari isiungue. Na pia kama utaweka kwenye sinia, Hakikisha kwamba unaweka mafuta kwanza kabla ya kumimina mchanganyiko wako. Na hapo kashata zetu zipo tayari. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usahau kulike, comment na kushare na wenzako.